Baba kuanzia leo, Baba kuanzia leo, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, akupiganie, ita Yesu, akutetee, ita Yesu, ita Yesu, akuoshe, ita Yesu, akutakase, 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 ita Yesu, ita Yesu, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, Baba ninaomba, Baba ninaomba, kila maroho zote, kila maroho zote za vifungo Baba, za vifungo Baba.
Funguliwa. Baba hiyo roho, Baba hiyo roho, Baba hiyo roho, hizo pingu zilizowekwa, hizo pingu zilizowekwa na wachawi kwa ile boma, zilizowekwa na wachawi kwa ile boma, Baba leo haijalishi hizo pingu zilifungwa hata nyumbani, Baba toa, Baba toa, Baba tembea kule nyumbani, fanya msako, fanya msako, fanya msako, choma uchawi, choma uchawi, choma uchawi, hizo mapigo, hizo mapigo, hizo mairizi, hizo vitambara, vitambara zilizofungwa hata nyota zilizofungwa zikawekwa baharini, makaburini, mibuyuni, mizongani, kwa mandonga. Baba toa, Baba toa, Baba toa, Baba toa, yale walinena, yale walinena, yale walinena, yale walinena, hata kwa ndoa, hata kwa ndoa, leo leo Baba, hizo machupa zinachomeka, hizo machupa zinavunjika, hizo machupa zinakatika, hizo machupa, hizo machupa, hizo machupa, Baba choma, Baba choma, Baba choma, hayo machupa yakatike, hayo machupa, hayo machupa, Baba vunja, vunja hiyo chupa, vunja hiyo chupa, vunja hiyo chupa, vunja hiyo chupa, chupa ya uchawi, chupa ya uchawi, chupa ya uchawi, vunja hiyo chupa, vunja hiyo chupa, chupa ya mchawi, Baba vunja, Baba vunja, hizo machupa, hizo machupa, Baba vunja, Baba vunja, Baba vunja, Baba vunja, hiyo chupa, Baba vunja, Baba vunja, hiyo machupa, hiyo machupa, hiyo machupa, hiyo machupa, walifungwa, walifungwa, hizo baraka, hizo baraka. Baba, kwa jina la Yesu, walinena na machupa, walinena na machupa, walinena na machupa, wakanena Baba na mandonga, wakanena, wakanena makaburi, walinena, walinena pale makaburi, walinena Baba, walinena Baba na makaburi, walinena Baba, walinena Baba, walinena Baba na waliokufa, waliokufa walienda Baba hata kaburini, wakanena Baba na waliokufa, wakasema maisha ya watoto wako itakuwa mabaya kama huyo maiti, kama huyo maiti, kama huyo maiti. Hiyo maisha yako iliwekwa ikakufa, mipango yako, baraka zako, nyota yako walifunga. Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, Baba fungua, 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 hata masomo, hata masomo, hata masomo, fungua baba yangu, fungua baba yangu. Kuna wale baba wanaelekea kufanya mtihani, wanaelekea kufanya mitihani, lakini Baba wachawi waliotoka, wachawi waliotoka wakawafunga, wakachukua akili zao, wakachukua masomo yao, wakachukua mapepa zao, wakachukua vitabu zao, wakachukua hata makalamu, wakafunga, wakafunga, wakanena, wakasema hawatasoma, hawatasoma, hawatapita hata mitihani. Lakini leo ninatabiri, ninatabiri baraka kwa watoto wako, hizo kuta zichomeke, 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 ni katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu Masia baba yangu. Baba shuka mwenyewe Yesu. Shuka kwa kanisa lako. Shuka kwa watoto wako Baba. Ukafungue kila mioyo Baba. Roho iliyobondeka Yesu wangu. Ninaleta mbele yako Baba. Watoto wako wamenyenyekea. Watoto wako wameomba Yesu. Baba kutana na maombi yao. Baba kutana na kilio chao. Baba uonekanie Yesu. Watendee jambo Baba. Ukanene jambo Baba. Ukaseme jambo tu kwa watoto wako Baba yao. Wapone na wakafunguliwe na wakapone Baba. Wapokee baraka, wapokee amani. Waliofungwa maisha yao yafunguliwe. Waliofungwa Baba, maisha yao ikafunguliwe. Baba wafungue Yesu. Watie nguvu, waonekanie, wakakupokee na baraka tele tele. Baba yangu, ninaomba uaminifu katika ndoa Yesu. Ninaomba uaminifu kwa ndoa Yesu wangu. Ninaomba Baba katika ndoa Baba.
Baba weka uaminifu, Baba weka uaminifu, Baba weka uaminifu, Baba weka uaminifu, waweke upendo, waweke umoja, weka amani.
Akae mwili mmoja Yesu wangu. Baba wasimame nao, watie nguvu, waonekanie. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata nikikuamini Yesu. Asante Yesu.
Asante Baba. Haleluya Baba. Asante Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Baba. Oh Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Haleluya.
Barikiwe sana. Yesu azidi kuwatia nguvu. Yesu azidi kuwapigania. Yesu azidi kuwatetea. Maana mmoja akiingia kwingine, mkatafute msaada na mtafunguliwa na mtabarikiwa kupitia imani yenu. Hiyo imani mliyobeba mpaka mkafika mahali hapa, imani ikasimame pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tukakaribishe mnenaji wa siku ya leo, si mwingine ni Pastor Jenta. Karibu sana Mungu. Nimeuona mkono wa Bwana. Na kweli nimeuona mkono wa Bwana. Na kweli nimeuona mkono wa Bwana. Bwana kweli mkono wa Bwana, kweli nimezunguka. Bwana kweli mkono wa Bwana, kweli nimetembea. Bwana kweli nimefunguliwa, kweli mkono wa Bwana. Bwana kweli nimepona kwa mkono wa Bwana. Bwana kweli nimepona kwa mkono wa Bwana. Bwana kweli nimefunguliwa kwa mkono wa Bwana. Bwana kweli nimeuona mkono wa Bwana. Bwana kweli ninaimba kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Ubarikiwe sana watoto wa Mungu. Asante. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina ni Jenta, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ndiposa unaona nimesimama hapa mbele zenu. Amen. Kama si huyo Mungu singekuwa niko hapa mbele zenu. Amen. Nimeona mkono wa Bwana. Amen. Tunaenda kufundishana neno la Mungu. Amen. Na hapa kunaitwa Jerusalem. Amen. Makazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Ukiingia hapa jua unahudumiwa na huyo Roho. Amen. Usiwe na wasiwasi wowote. Amen. Wacheni niamini na niombe ndiposa tuende kwa neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, naja mbele zako nikisema ni asante Jehova. Kwa ulinzi wako nasema ni asante Jehova. Mungu wangu nasema ni asante. Tangu tuanze ibada ya Sunday School Jehova tumekuona, ibada ya teenagers tumekuona, ibada ya vijana tumekuona. Tazama Mungu wangu, nimesimama katika madhabahu yako mtakatifu, naenda kunalishisha neno lako Mungu wangu, na ukanitumia kama chombo teule Jehova. Mungu wangu, shuka ndani yangu Jehova, ukaniongoze Jehova ninapoenda kunena neno lako Jehova. Nisinene yaliyo yangu, lakini kanene na roho ya rohoni. Mungu wangu, fungua watu wako Jehova, yule ambaye ameingia na shida zake Jehova, naomba ukapate kukutana na tamanio la moyo wake Jehova. Onekana, onekana kwa kila mmoja Jehova, asitoke jinsi alivyo Jehova, ukapate kuwajaza na nguvu zako Mungu wangu. Mungu wangu, onekana, onekana na ukafungua hiyo mioyo yao Jehova, fungua mioyo yao Jehova, neno linapoenda kupita Jehova, kama ni kuinua likapate kuinuliwa, kama ni kuwabariki wakapate kubarikiwa. Onekana, onekana Mungu wangu. Mimi naenda kusoma neno lako Jehova, ninapoenda kwanza nikaanze na wewe, na nikimaliza vizuri, sifa na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Wa Petro mlango wa 3 kuanzia hapo 8. Amen. Na huwa naambiaga neno likienda na wewe likigonga, pokea vile limekuja. Amen. Ubadilike. Amen. Ukae kama wana Jerusalem. Amen.
Amen. 3 kuanzia 8 nasema neno la mwisho ni hili.
Sikia, neno unaambiwa neno la mwisho. Amen. Hakuna mambo mengine yanakuja.
Amen.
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 Unaambiwa neno la mwisho ni hili. Amen.
Amen.
Umeingia Jerusalem usije na nia mbili. Amen. Kama ni baraka Mungu anaenda Injili iende mbele, amen. Mambo ya shortcut hakuna, amen. Utangojea hiyo shortcut, utangojea, utachoka, amen. Na walingojea wengine wamechoka, wameenda, amen.
Amen.
Kwa hivyo ingia na nia moja ukijua kwamba hapa ni makazi ya Roho Mtakatifu, ni kusongeza injili iende mbele, amen.
Amen. Amen. Amen. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu.
Unasikia, uwe na mtu wa kuhurumia mwenzako, amen. Na upendo usiondoke ndani yako, amen.
Amen. Amen.
Ukiona vya mwenzako umeketi next to him, jua huyo umpende, amen. Tunaambiwa tupendane, amen.
Amen.
Hapa nakwambia Jerusalem ni upendo tele tele, amen.
Amen. Amen. Amen. Wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
Unasikia, unasikitikia mwenzako, amen.
Amen.
Ukiona mwenzako ako na shida ichukue kama yako, amen.
Amen.
Unamsikitikia, amen. Unabeba ile shida kama yako, amen. Tena ukae mtu wa kunyenyekea, amen.
Amen. Amen.
Nyenyekea ndiposa Mungu akuinue, amen. Lakini ukijiinua hakika Mungu atakushusha, amen.
Amen.
Tuwe watu wa kunyenyekea, wa unyenyekevu, tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu, amen.
Amen.
Ukiingia katika nyumba ya Mungu kama mtu wa kunyenyekea, amen.
Amen.
Hata mimi wanapenda kunyenyekea sana, amen.
Amen. Amen.
Ndiposa Mungu ameniinua nimefika hiyo kiwango, amen. Si nguvu zangu, ni nguvu za Mungu, amen.
Amen.
Zamani nilikuwa sihubiri chochote, amen.
Amen. Amen.
Nikiingia nisikize neno niende nyumbani, amen. Lakini saa hii nasimama katika madhabahu, amen.
Amen. Amen.
Unanisikiza vile ninanena, amen. Kwa hivyo na Mungu atakuinua, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Watu wasiolipa baya kwa baya.
Unasikia wewe ambaye unapenda kulipa mwenzako baya, amen.
Amen.
Unaambiwa usilipe mwenzako baya, amen. Wewe akikufanyia baya mlipe vizuri, amen.
Amen.
Usilipe mabaya kwa mabaya, amen. Hiyo si kazi yako, amen.
Amen.
Kazi yako mtu akikufanyia mabaya, wewe mlipe mema, amen.
Amen.
Wala asikujua unafikiria nini, amen.
Amen.
Kwa sababu yale mabaya anakufanyia, wewe akija kwako unamlipa mazuri, amen.
Amen.
Kwa hivyo tukae watu wa kulipa mema, amen.
Amen.
Mambo ya mabaya tuachane na, amen.
Amen.
Kwa sababu hapo Mungu alitutoa, amen.
Amen.
Saa hii tuko viumbe vipya, amen.
Amen.
Kwa hivyo inatakana tulipe mambo mema, amen.
Amen. Amen.
Tusilipe mambo mabaya kwa mabaya, amen.
Amen.
Hata akikutukana wewe usimtukane, amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Mungu, amen.
Amen. Baya kwa baya au laumu kwa laumu.
Nasikia kuna wengine wanapenda kulaumiana, ati ni fulani ni fulani. Achana na hiyo kulaumu mwenzako, amen. Mwachie Mungu kama amekufanyia mambo mabaya, acha kulaumu, amen.
Amen.
Tusiwe watu wa kulaumiana, amen.
Amen.
Kwa sababu wewe saa zote unaona maovu ya mwenzako, amen.
Amen. Amen.
Inatakikana tusilipe baya kwa baya, wala tusilaumu mtu, amen. Mambo yakifanyika yamefanyika, usimlaumu, amen.
Amen. Amen.
Tuache kulaumiana, amen.
Amen.
Ndiposa tusogeze injili iende mbele, amen.
Amen. Amen. Watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa.
Pia ulitiwa kubariki, amen.
Amen.
Hujaitiwa kulani mtu, amen. Ulitiwa uwe mtu wa kumbariki mwenzako, amen. Mambo ya kumlaumu achana naye, amen. Kulipa mabaya achana nayo. Ulitiwa kazi yako ni kubariki mtu, amen. Mwambie dada, Mungu akubariki, amen. Umefanya hivi lakini Mungu akubariki, nakuombea Mungu akubariki, amen. Tumeitiwa kazi ya kubariki watu, amen. Hatujaitiwa kulani watu, amen. Tuwe watu wa kubariki watu, amen. Na Mungu naye anaenda kukubariki vizuri, amen.
Amen. Amen. Kwa hiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Unasikia, ukitaka kurithi baraka za Mungu uwe mtu wa kubariki mwenzako, amen.
Amen.
Ukitaka mema ya Mungu wewe wa kupea mtu mambo mazuri, amen. Lakini ukitaka kukaa fukara maisha yako yote, weka mtu wa kulani watu, amen.
Amen. Amen.
Ikiwa tuwe watu wa kubariki ndiposa tukaweze kurithi baraka za Mungu, amen.
Amen.
Baraka za Mungu haziji hivi, amen. Lazima ujitoe kubariki wenzako, amen.
Amen. Amen.
Usiombee wenzako mambo mabaya, amen.
Amen.
Zote zinaitwa ni baraka, amen. Wengine wamekuja hapa waombewe magonjwa yaondoke, wanataka kukaa hai, amen. Hizo zote ni baraka za Mungu, amen.
Amen. Amen.
Uwe mtu wa kubariki mwenzako ndiposa ukaweze kurithi baraka za Mungu, amen.
Amen. Amen. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Unasikia, ukitaka maisha mazuri, amen, na kuona mambo mazuri, amen, unaambiwa ufanye nini?
Amen.
Zuia nini? Huo ulimi, amen.
Amen.
Zuia ulimi, amen. Mama kwa nyumba, zuia ulimi, amen. Utapigwa na mzee bure, amen. Zuia ulimi wako, amen.
Amen.
Ukiona unakuja kugombezana na mzee, weka maji kwa mdomo, akija unamuitikia na kichwa tu, amen.
Auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Unasikia, zuia ulimi wako, amen.
Amen.
Ukitaka kuwa na maisha mazuri ufanye nini? Zuia ulimi wako, amen. Na usinene hila, amen.
Amen.
Wengi wanakuja hapa Jerusalem, wanaombewa, wanapona, wakitoka wanaenda kunena kanisa hila, amen.
Amen. Amen.
Zuieni hizo ulimi yenu kunena hila, amen. Zuie kusema watumishi wa Mungu vibaya, amen.
Amen.
Hiyo yote hizo ni hila, amen.
Amen. Amen.
Mtumishi amefunga na kuomba na kuombea, lakini wewe unaenda ukibarikiwa unaenda kumnenea hila, amen. Unasema si kanisa la kisawasawa, amen.
Amen. Amen.
Zuia huo ulimi wako mama, amen.
Auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila.
Unasikia, mdomo pia unaambiwa usinene hila, amen.
Amen.
Ulikuja hapa ukiwa una kazi, umeombewa umepata kazi, lakini unasema ati ni nguvu zako. Nguvu zako zilikuwa wapi? Amen.
Amen.
Achana na kunena hila, amen.
Amen.
Ulikuwa mgonjwa, umeombewa umepona kifafa, sasa unanena hila, unasema watumishi hawatumiki na nguvu za Mungu.
Amen.
Acha kunena hila, amen. Zuia huo ulimi wako, amen.
Amen. Amen. Amen. Na aache mabaya, atende mema.
Unasikia, unaambiwa uache mabaya, amen.
Amen.
Mabaya ni hayo haya kunena hila, amen.
Amen.
Kunena roho ya Mungu hila, amen. Achana nayo mabaya ukatende mema, amen.
Amen.
Kwa kanisa la Mungu linenee mambo mazuri, amen.
Amen.
Lakini ukinena hila hakika hakuna baraka utaziona, amen.
Amen.
Achana na mabaya ukatende mema, amen.
Amen. Amen. Amen. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana.
Unasikia, uache mabaya utende mema na utafute amani, utaifuata sana, amen.
Amen.
Utakuwa na amani hata kwa nyumba yako, amen. Wakati unatenda mema hakika utakuwa na amani kwa nyumba yako, amen.
Amen.
Kwa kazi yako utakuwa na amani, amen.
Amen. Amen.
Magonjwa yatakuepukia wewe, utakuwa ni mtu mzima saa zote uko na amani, amen.
Amen. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao.
Unasikia, macho ya Bwana inaangalia watu wako na haki, amen. Wewe kama si mtenda haki, hakika macho ya Bwana yanaangalia kando, amen.
Amen. Amen.
Tenda haki, macho ya Bwana yakuangalie, amen. Hizo shida za zingine unazipitia kwa sababu unatenda mabaya, ndiposa shida haziishi kwako, amen.
Amen. Amen.
Tenda mema, macho ya Bwana akakuelekee, amen.
Amen.
Na masikio yake akafungue asikie maombi yako, amen. Mbona watu wengine wanajidiwa, wewe ujidiwe, amen.
Amen. Amen.
Jiulize kuna shida gani, amen. Kwa sababu wewe unafanya mambo mabaya kwa Mungu, ndiposa hata ukiomba Mungu maombi yako hayapai kwa Mungu, amen.
Amen.
Wengine wakiomba siku hiyo hiyo wanabarikiwa, amen.
Amen.
Wewe unakaa Jerusalem miaka 3, watu wanakuja wanapokea baraka na kweli.
Amen.
Wewe uko hapa hapa tangu tutoke Vyembeni mpaka saa hii hakuna baraka imekufuata, amen.
Amen.
Inaonekana unafanya mambo mabaya kwa Mungu, amen. Zuia mambo yako.
Amen. Kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao.
Unasikia Mungu anasikiliza maombi ya wenye haki, amen. Hata saa hii nikiomba mimi napokea, amen.
Amen. Amen.
Napokea kwa jina la Yesu, amen. Kwa sababu mimi natenda haki, amen.
Amen.
Hata Mungu akiwa mbinguni anajua, amen. Ananisikia hata nikiomba saa hii kile nataka napata, amen.
Amen.
Hata nimesimama hapa, kuna mtoto wangu alienda university, wewe unaweza kufikiria napeleka mtoto university mimi, amen. Nipeleka kwa Mungu kwa sababu ni mwenye haki mbele za Mungu, amen. Bwana uko juu ya watenda mabaya, amen. Ukiwa mtenda mabaya hakika utang'ang'ana sana, amen.
Amen.
Watoto watang'ang'ana na school fees sana kwa sababu wewe ni mtenda mabaya, amen.
Amen. Amen. Amen.
Badilika utende haki ndiposa njia zako zikafunguliwe, amen.
Amen.
Baraka za Jerusalem nawe ukapokee, amen. Vile wengine unasikia umebarikiwa na wewe ukabarikiwe, amen.
Amen.
Kama mtenda haki ndiposa Mungu akishukisha baraka zako na wewe ukazipokee, amen.
Amen.
Acha maisha ya kung'ang'ana mama, amen.
Amen.
Achana na hiyo tabia, amen.
Amen.
Tenda haki baraka ukazipokee Jerusalem, amen.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu wewe ni mtenda mema, amen.
Amen. Amen.
Hakuna hata njiani wasikutanagi na mateja mimi, amen. Kwa sababu naenda nyumbani saa 4 lakini sikutani na teja hata njiani, amen.
Amen. Amen.
Hakuna mtu atakayenidhuru njiani, amen. Kwa sababu ni mtu wa kutenda mema, amen.
Amen.
Ukiwa mtu wa haki hakika Mungu anakulinda 24 hours, amen.
Amen. Amen.
Hata majambazi watakupata, amen. Mungu atakulinda, amen.
Amen.
Kwa sababu unatenda haki, amen.
Amen.
Tukae watu wa kutenda haki ndiposa Mungu akaweze kutubariki.
Amen. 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 Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri.
Unasikia ukiteswa, amen.
Amen.
Hata mimi wanapataga hayo mateso, amen.
Amen.
Naambiwa saa zote ni kanisani, kanisani saa zote, amen. Niko na heri, amen.
Amen. Amen.
Nateswa kwa sababu ya kazi ya Mungu, Ya Mungu, amen. Sisi tuko na heri, amen.
Amen. Amen. Amen. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu.
Kuteswa msifadhaike, amen.
Amen.
Tunaendelea kumtakasa Kristo ndani ya mioyo yetu, amen. Wewe ambaye ulianza saumu na sisi leo siku ya 30, tunamtakasa Kristo ndani ya maisha yetu, amen.
Amen.
Na tukimaliza hiyo siku 40 hakika utaona watu wameinuliwa juu, amen.
Yes.
Tutakase Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, amen. Juu tutadhoofika lakini ndani kuna vitu, amen. Tumekonda lakini ndani roho yako sawa, amen. Kristo ndani ya maisha yetu, amen.
Amen. Amen. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Unasikia? Uwe tayari, amen.
Amen.
Usilegee, kaa tayari, amen. Mtu akikuuliza kweli umeokoka, mwambie ndio, amen.
Amen.
Kwa sababu uko na tumaini ndani ya moyo wako, amen. Usifiche kwamba umeokoka, amen. Uwe tayari, mtu akikuuliza mambo yake wewe mjibu vile amekuuliza, amen.
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Unasikia? Ni kwa upole tu, amen. Si ngumi, ni kwa upole tu, amen.
Amen. Amen.
Unamwambia mimi nimeokoka kwa upole, amen. Na ukae na hofu, amen.
Amen.
Ndiposa ukaweze kumvuta naye akapate kuokoka, amen.
Amen. Amen.
Ukimwendea kwa ngumi hakika ataokoka, amen. Lakini ukimjibu kwa upole na kwa hofu, lazima atasema ni na mimi nataka kwenda Jerusalem, amen.
Amen. Amen.
Aone huyo Mungu wa Jerusalem, amen.
Amen. Amen. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watatayarishwe wale watukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Unasikia? Ukae na nia njema, amen. Yule ambaye ana hofu na mwenendo wako atayarishwe, amen.
Amen.
Kwa sababu mwenendo wako uko mzuri katika Kristo, amen.
Amen. Amen.
Uendi katika njia mbaya, amen. Au ingii kwa vichochoro, amen.
Amen.
Wewe ukisema naenda kanisani, unaenda kanisani direct, amen.
Amen.
Hakuna kushikwa shikwa njiani, amen.
Amen. Amen.
Waone huo mwenendo wako ni mzuri, amen. Ndiposa wengine nao wakaje Jerusalem, amen.
Amen. Amen. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu.
Nasikia ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, amen. Na wewe ndio mapenzi ya Mungu, amen.
Amen. Amen.
Kuliko kuteswa kwa kutenda mabaya, amen. Wewe ni mbaya lakini unapigwa hivyo hivyo, amen.
Amen.
Ni afadhali uteswe kwa kutenda mema, amen.
Amen.
Tukae watu wa kuteswa kwa kutenda mema kuliko kufanya mabaya, amen.
Amen. Amen.
Tukae watu wazuri, amen.
Amen.
Tutende mema hata tukiteswa tunateswa kwa kutenda mema, amen.
Amen.
Kuliko uteswa wakati unatenda mabaya, amen. Moto wa jehanamu kutenda mabaya, ujue moto unakungojea. Ni afadhali uteswe hapa duniani lakini ukienda mbinguni unakutana na Mungu wako, amen.
Amen.
Kumbe ndio na Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tukapiga makofi kwa ajili ya neno. Neno ni nzuri. Neno ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama kwa haki utapiganiwa. Anayesimama kwa haki atamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukapige shangwe na vigelegele.
Amen. Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sote tutafute mahali tukae, tutaendelea tu. Ndio mwanzo koko na alika maua. Ndio Injili. Umesikia? Mwenye kutenda haki atafanya nini? Atabarikiwa. Najua uwezi mtoto wangu, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yako utaona tu ukifanya mambo mazuri. Kati ya shetani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao wawili wanakutamani sana. Kuna mwingine anakutamani kwa mazuri na mwingine anakutamani kwa anayekutamani kwa mabaya, anataka uharibikiwe kabisa. Hata kule kuanza mambo ambayo ni maovu, si kupenda kwako. Si hata Biblia inasema kuna vile unataka kufanya, lakini unaona haufanyi yale yaliyo. Amen. Hiyo iko katika kitabu cha Warumi 7 hapo kuanzia 14. Yale ninayotaka kuyatenda si ya, bali yale ninayoyachukia ndio nayo. Sasa unaambiwa ni nani anayeyatenda? Ni ile dhambi ikaayo ndani. Kwa hivyo amen. Unajua ni njia gani? Amen. Ni kile kitu ukitaki, yaani kinakukujia kabisa kwa roho. Amen. Na ukitaki. Sasa ukiamua kukikataa, ukikatae kabisa kwa akili zako. Si ati unakikataa alafu unakifanya. Unataka. Unataka. Ati siendi kwa mganga na umeshika njia. Eh? Haleluya. Ati simtaki huyo mwanamke na unampigia. Simtaki huyo mwanaume na unamtafuta. Haki ya Mungu wewe. Hata shetani mwenyewe anajua wewe ni chizi kumliko. Yaani uko kwa Mungu na unakataa ya shetani alafu unayatafuta. Alafu ukifika kwa Mungu unamuenjoy Mungu. Mungu huwezi kumuenjoy, unajienjoy mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukiamua kuacha kitu acha. Amen. Sisi tulikuwa watu wabaya sana. Hata usinione hivi wewe hata tulishawapatia story yangu. Kwa hivyo inatosha. Amen. Wewe unaona kitambo mtu aokoke au vipi bwana? Kwa hivyo mwanangu, ukiwa kuna kitu haukitaki, amua kabisa ya kwamba hii kitu sitaki. Kama unaweza kuifungia, kama unaweza funga kwa sababu ya shida, mbona usifunge kwa hii kitu ambayo hutaki? Eh? Si unaambiwa mambo mengine haiwezekani kwa sababu kufunga na kwa nini? Basi kama unaona ile jambo limekuwa sugu kwa kusema mimi nataka nisamehe kabisa, nimtoe kwa roho yangu. Haleluya. Na ukija unasema unakumbuka. Unakumbuka. Sasa wewe umemtoa kweli? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi saa zote Mungu anatusoma. Maana maandiko anasema, amen, roho zote ni mali yao. Sasa hiyo roho unaona ni mali ya nani? Ha? Ya Mungu. Mimi leo sitaongea sana juu nimetembelewa na mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Hawa ndio waliotusindikiza mara ya kwanza, waliotulazimisha tuokoke wakati ulikuwa bado hatuja tunavuta mabangi. Nasema Bwana Chino. Mimi nakwambia kile unachokichukia ndio utakuja kukipenda. We, si unaona hata ukichukia mtu unamzaa. Copyright kama hivyo hapo nakuwa umelala na yeye. Na kwa sababu ulimchukia mpaka matumbo yako ilikuwa akimuona anacheza. Haleluya. Mpaka mtoto akafanana na yeye. Yaani unamchukia mpaka ukimfikiria ile kopi inatoka copyright yeye. Haleluya. Amen. Eh. Mimi nilikuwa nachukia baba. Lakini nilikuwa napenda zile movie za Yesu. Lakini nilikuwa nachukia Wakristo. Ukiona ametoka kanisani mimi nataka kuwatongoza tu wasichana peke yake. Ukisikia sauti ya mwanaume sitaki kabisa. Haleluya. Lakini ukiniambia twende kanisani tutakosana. Amen. Lakini Mungu ni nani? Mwambie mwenzako Mungu ni nani? Hata yeye unayemwambia unajua alikuwa anachukia sana Ukristo. Amen. Alikuwa anachukia sana. Hadi unamwambia aende aombewe na anaona uchawi ni wa rahisi. Eh?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe umeitwa, umeitwa. Hata ufanye nini? Umeitwa, umeitwa. Ibrahimu hakuwahi kama atakuja kutoka mahali ambapo alikuwa maagano ya baba yao. Kwa sababu Ibrahimu alizaliwa katika nchi ya ushirikina sana. Na yeye ndo amefanyika kuwa baba wa mataifa. Si hata wewe mama nao uwe mama wa mataifa. Si wewe kijana nao kijana wa mataifa.
Kama ungekuwa huko na mwito, yale unayosikia.
Hata usingekuwa hapa. Wengine wanachekwa kwa sababu wameokoka. Haleluya. Usikidharau. Ipo umekuja. Haleluya. Wewe jua una mwito. Mama una mwito. Mama una mwito. Baba una mwito. Ukiona mtu amekaa hapa na anasikiza neno na kuna joto na hatoki, unajua nini aliyemkalisha? Eh? Unafikiri kama ni akili zake angekuwa hapa? Haleluya. Amen. Ndio maana saa zingine Mungu anawanyima pesa kwanza mumtafute Mungu. Ndio ukizipata ziwe na uchungu ya kwamba hizi sitazitumia kuziharibu. Amen. Maana ukibarikiwa nakwambia utatoka hapa uende Nigeria ukatoshoneshe kitenge kama hapa hakuna. Siku ya Jumapili haufikirii kwenda kanisani. Unafikiria kwenda kutesa na kuteswa. Yaani unaona unatesa kumbe unatesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu alikuita kwanza kutengeneza, akikubariki vile vya haki, unajua kuvitumia mpaka ukivipeana kwa mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata una ile roho ya kusaidia. Unajua kuna matajiri wengi sana wanapenda kutesa mtu lakini hawezi kusaidia. Yaani hawezi kumpatia kitu bila kufanya kazi yake. Lakini wewe ukiokoka, ukioja kuwa Mungu amekubariki, saidia hata wale ambao hawana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona bado uko na karoho na chuki, si kwamba haujaokoka, umeokoka, lakini kuna kademoni bado kanakufuata. Maana mtu akiokoka hufai kuwa na roho ya uchawi, roho ya wivu, chuki, yaani wivu mbaya, si wivu na kile chako. Una wivu hata kingine hukijui. Amen. Haleluya. Yaani una wivu mpaka mwenzako akikuwa anajenga unatamani hiyo nyumba yake iharibike na hautumiki na pesa yako. Nakwambia ndani yako kuna tunguri tayari na kuna mganga yuko ndani na wewe unatembea naye. Wewe sasa ndo unaitwaje ule mzimu. Kwa Kiganda inasema mzuka. Yaani unatembea na mzuka lakini kuna mganga ndani na kuna tunguri yako. Sasa wewe unatembea ukienda tu unasimamisha mzimu. Asifiwe Masihi. Haleluya. Sikufichi mtoto wangu ukifunguliwa na ukiwa huru. Yaani hata kama unateseka na unaona mwenzako ako na pesa zake, haumwombei mabaya, unamwambia Mungu akuzidishie. Maana roho ya kijicho imeng'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na kupatie nguvu wale wachawi wanaosumbua, waliosumbua mababu, waliosumbua wazazi wako. Yaani wewe ukawe kiboko cha hao wachawi. Yaani maana atasumbua wengine, basi wewe hiyo maandiko yawe ndani yako. Amen. Hata kama kuna jirani mahali anakaa, lakini anapenda kunyemelea wenzake usiku usiku, nakwambia hiyo maombi yako ikafunge hiyo anga. Amen. Mpaka Yesu akikuona na kuita wewe mchawi. Kuna watu washaitwa wachawi hapa kama mimi. Hebu nione masomo somo zangu. Kumbe ni wewe. Kama hujaitwa mchawi bado nguvu za Mungu hazijakuingia, wacha tukuombee. Haleluya. Sisi tuliitwa wachawi mpaka tukabadilishwa tukaitwa madevolopers. Yaani tumewapita kwa sababu hakuna aliye na nguvu zaidi ya Mungu peke yake. Sasa hata wewe ukiita mtu developer, afadhali upandishe ngazi. Haleluya. Unaona kuna mtoto wangu mmoja sijui kama amekuja. Aliniita Masihi, yuko? Leo hajakuja. Amen. Haleluya. Lakini hakumuelewa ile message yake. Mimi sio Masihi, Masihi ni Yesu. Haleluya.
Lakini yeye aliona vile ambavyo nilimuombea mpaka akabarikiwa. Amen. Na alikuwa akiteseka. Akatamka tu. Unajua saa zingine unabarikiwa mpaka Biblia inasema utakosa la kusema. La kusema. Si iwe hivyo kwako ndugu.
Sana.
Sote tuandae makofi mazuri. Haleluya. Tumwalike, anaitwa Pastor
Chuma. Chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe nasema haleluya. Shangwe nasema shangwe nasema shangwe kwa Baba. Kwa Baba, shangwe kwa Baba. Wapi shangwe? Ay, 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 ay. Twende. Yo, yo. Kwa imani, kwa imani mambo yote yawezekana. Imani, kwa imani, anaweza Baba. Mambo yote. Ai, Yesu anaweza yeye. Wewe wapi shangwe? Hebu changamoka. Hebu ngoja, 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 ngoja. Mimi sitaki watu wavivu. Si uko kanisani? Kwani furaha ya mtu inapatikana wapi?
Ndani ya kanisa.
Ah, nilikwambia mtoto wangu, kule nje watu wasikuelewe. Wakikuona ukuone mpole,
Ndio.
Lakini wakikupata kanisani, yaani umemejazwa roho mpaka wanakushangaa, ndio huyu dada. Wacha jasho litoke, maana tuliambiwa tutakula kwa jasho.
Nakwambia hilo jasho linalotoka ukakule hiyo.
Ukaone njia zikifunguka kupitia hiyo sifa.
Dakika 2 3.
Sawa? Hiyo tunakaribisha mtumishi wa Mungu, twende. Twende, twende, twende.
Kama Daudi, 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 kama Yesu, kama Daudi, kama
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Daudi.
Kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi. Mbele za Bwana, mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu. Kama Daudi, Daudi alicheza mbele za Bwana, na mimi nacheza mbele za Bwana. Kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi.
Twende. Inaisha hiyo. Haya. Hapo hapo. Haya. Haya. Twende.
Haleluya.
Oh.
Yerusalemu.
Yes.
Ishike
Hiyo maroho yakamatwe. Yakamatwe yote. Ikamatwe roho. Ikamatwe roho. Roho ya dunia, roho yake. Ikamatwe itoke. Toa hiyo majina. Toa hiyo maroho. Yatoke, yatoke. Yesu toa hiyo. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Maroho yote. Uchawi. Majina. Yatoke. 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 Toa. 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 Kila roho ikamatwe. Nguvu za Mungu zikuingie.
Yesu!
Jesus! Jesus! Fire! Funguliwa, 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 wekwa huru. Kuwa na imani, kuwa na imani. Yesu atende muujiza kwa maisha yako.
Roho Bwana shuka na kusubiri Baba. Roho Bwana shuka niko hapa Baba. Roho Bwana shuka na kusubiri Masia. Roho Mungu shuka Baba yangu Baba.
Na kila maroho, watenge mbali na kila giza, watenge mbali na kila mashetani, watenge mbali na kila mitego, watenge mbali Bwana wangu. Ninawaombea Baba, ninawaweka wakfu mbele zako, walio wagonjwa, walio na vifungo, walio na shida mbalimbali, hata wakitembea Baba wanaongea peke yao.
Roho ya shetani, ila minyororo yote waliokamata watoto wako, wanajaribu kufanikiwa, wanajaribu wafanikiwe, hawaoni mafanikio. Kwa ndoa ni shida, kwa maisha ni shida. Kuanzia sasa Baba, hizo nguvu zako zilizoponya watu kule Kapernaumu inazidai hapa Yerusalemu, zikawafungua hawa watoto wako wakafunguliwa ile nyumba Baba, ribazaya ribozika ritanaya ribo. Inua mikono yako juu. Kuna maadui Baba wanamwazia mabaya, kuna watu Baba wanamwazia vibaya. Kila siku baba yangu anatumaniwa uchawi, kila siku baba yangu anatumaniwa maroho ili asifanikiwe, ili asifanikiwe. Inasema Baba, watoto wako wamekuinulia mikono, inamaanisha ya kwamba wanahitaji msaada kutoka kwako. Hizo vita Baba walivyoinukiwa hawaviwezi, wanahitaji msaada kutoka kwako. Mungu wangu, wapiganie hizo vita, pigania hizo vita waliozunguka.